Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baada. Alhamdulillahi, tumefika katika location hii ya Chira katika kijiji cha Onqorati. Tumefika hapa kwa minajili ya kuja kuwafikishia ndugu zetu hawa amana, amana ambayo itakuwa ni yenye kutumika katika matumizi ya uchimbaji wa kisima. Na amana hii imetoka kwa mama yetu ambaye alikuja mpaka Full Jesus akanipatia amana kama hii, na mama yetu huyu ni mke wa yule bwana ambaye aliweza pia kututumia amana na tukaweza kumchimbia kisima katika maeneo mengine katika miongoni mwa miradi yetu. Mume wake pia alitutumia amana na akatuambia ni siri, ataka kuifanya ni surprise kwa mke wake na watoto wake, na alhamdulillah tukamkamilishia mradi kama huo katika kijiji miongoni mwa vijiji ambao tulienda kuchimba visima au kuweka miradi kama hii. Sasa na mke wake pia amelifanya kama lile alilofanya mume wake. Twaona ni kama wanashindana, na ndivyo tulivyotakiwa sisi tushindane katika mambo mazuri kama haya. Yaani mke na mume ashindana, washindana katika kufanya mambo mazuri. Huyu achimba kisima kwa ajili ya kusaidia jamii, na huyu naye upande wa pili mke wake anachimba kisima kwa ajili ya kusaidia jamii. Wa fi dhalika falyatana fasil mutanafisun, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyesema ya kwamba katika mambo haya ndio yafaa sisi tuwe ni wenye kushindana. Tumwambia mama yetu, Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuhifadhi wewe na mume wako na watoto wako na familia yako. Mwenyezi Mungu nyote awabariki kama namna mlivyowafurahisha watu wa kijiji hiki wakawa wenye kupata maji. Nafikiri tumeona tulivyokuwa twaja katika safari yetu, tumewaona kina mama wanaburutana na majarken ya maji, yani watoka kubeba maji sehemu za mbali, tumewaona njiani.
Ya maji,
Nsomara.
Lakini inshallah kupitia mradi kama huu tutakwambia mama yetu ya kuwa wana
Nsomara sekudri. Elmas kadafa.
kijiji hiki hawatopata tena shida kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa hisani hii ambayo umeweza kuwafanyia watu wa kijiji kama hiki. Mwenyezi Mungu awabariki na nyote ambao mumeungana na sisi AQ with Youth kuweza kuwaletea ndugu zetu miradi kama hii, tutawaambia Mwenyezi Mungu awabariki.
Mwangaza wa jamii.
Amin.
Amin.
Nani?
Toa amana, mpatie amana yangu, mpatie, toa amana.
Maana mwanzo toa senti.
Aya, tayari wewe.
Moto bwana.
Senti mwanzo.
Kuna moto kabisa, hakuna
Assalamu alaikum.
Ngoja nani, ngoja
Wasalamu. Ngoje kwanza tukadhibisha
Ngoja burusa lifike,
Sawa sawa.
amana hiyo.
alafu ndo kama kazi ipo ama
ngoja ajue kama ziko ama hakuna.
Shika bwana, sio kanitia kabari bwana, shika wa.
hakuna. Shakabidhi, najua kazi ninaanza. Alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, amana dhamana nishaipokea inshallah katika huu mji wa Onqorati inshallah. Kazi tutaianza na tunamaliza kwa uwezo wa Allah. Yetu kubwa halahala ni dua, mtuombee Mungu sana inshallah taala, tumshukuria Mungu wa jazakumullah khair.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Tunashukuru wageni ambao mlifika hapa mkatuletea kisima ama hii miradi sote hapa kwa hii mji wa Onqorati tunashukuru, karibuni kwanza. Tunamshukuru
Dada yetu.
huyu dada yetu ambaye ameleta hii miradi. Mungu amumpatie miaka kubwa, miaka mirefu, na nyote ambaye
Umri mrefu.
Azidi kutusaidia
mlifika azidi kutusaidia, na nyinyi ambaye mlifika hapa nyote tunawashukuru, na hii kijiji yote wanawashukuru kwa sababu si rahisi mtu atoke huko mpaka akuja hapa, ni mtu kujitolea.
Kweli.
Tunashukuru, karibuni sana, na tunataka msikiti pia kama inawezekana, msikiti mtusaidie, madarasa pia mtuwekee, kwa sababu hii kisima saa hii watu wanahangaika.
Asante sana. Inshallah.
Si leo hii tuko hapa kama miaka 40 na kitu, lakini kisima zingine tumejaribu, watu wanakuja wanaondoka, lakini tunaomba Mungu kama itawezekana tupate msikiti pia na madarasa pia tupate.
Alhamdulillah. Inshallah. Inshallah.
Tunashukuru, asanteni sana.
Mwanzo hakujitambulisha kama yeye ni chifu wa Chira na yuaka hapa kwaitwaje?
Onqorati.
Onqorati. Onqorati. Lengine ameomba msikiti. Alhamdulillah, tujui hali yao madrasa iko wapi, maswali wapi sasa?
Tulikuwa tunaswalia pale ambayo tumejenga huku
Kama swala ya Ijumaa mwenda swali wapi jamaa? Okay. Na madrasa
Madarasa pia watoto walikuwa wanasoma huko, lakini ni mbali.
Okay, tumeweza kumsikia mwenyewe chifu akisema kuwa madrasa na msikiti uko mbali na hapa. Inshallah twawaomba nyi wafadhili, mnaona mnatuangalia kwa inshallah na nyinyi mtabaru kwenye ni kama hizi khairati kama hizi za kujenga msikiti, kujenga madrasa. Mashallah hapa bila kuambiwa najua Waislamu ni 100%.
Ndio kwao.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Inshallah watasaidika upande huo inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum.
Na bado tunaendelea kuwaomba ndugu zangu watazamaji, tuendeleeni kuungana na AQ The Youth kwa minajili ya kuijenga jamii kupitia miradi mbalimbali, mojawapo ikiwa ni mradi wa visima, miradi ya misikiti, miradi ya madaris na miradi hata ya vyakula na nguo. Ramadhani imekurubia, kila mmoja, ikiwa sisi tulioko town, kila mmoja anajipangilia Ramadhani ataweza vipi kufunga kwa hali mzuri, futari iko wapi? Ingawa hatukuambiwa sisi tujitayarishe Ramadhani kwa vyakula vingi, bali tumeambiwa tujitayarishe kwa ibadati. Lakini kwa upande wa pili, vyakula vina umuhimu wake nao. Kwa hivyo insha Allah tuhakikisheni kile tutakachokula sisi town na walioko katika mashinani huku katika vijiji pia nao wale kama vile tutakavyokula sisi, watamata kama vile tutakavyokutamata sisi katika tauni zetu huko. Kwa hivyo tuunganeni pamoja. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah mambo mazuri, inshallah tuombee Mungu tupate mambo mengine tuwaletee inshallah.
Inshallah, karibuni sana, karibuni sana.
Asanteni, asanteni sana. Tayari.